Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa hapa Simiyu kuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo zinatokana na utafiti. Utafiti wetu unalenga kutatua changamoto mbalimbali za wakulima. Moja ni changamoto zitokanazo na tija ndogo au tija duni. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia mbalimbali kwa maana ya mbegu. Kupitia utafiti tumeweza kugundua mbegu ambazo zina uzao mkubwa. Kuna mbegu za mahindi, mbegu za maharage, mbegu za ngano, shairi na kadhalika. Lakini pia tumekuja na teknolojia au ufumbuzi wa changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama vile ukame, ongezeko la joto. Kwa hiyo tumekuja tena na mbegu ambazo zinastahimili ukame. Kwa hiyo kuna mahindi aina mbalimbali ambayo yanastahimili ukame, yako maharage na kadhalika. Lakini pia utafiti wetu umelenga kutatua changamoto za lishe duni. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo tumekuja na teknolojia au aina ya mbegu ambazo zina virutubisho au viinilishe. Kwa mfano tuna maharage aina ya Jessica ambayo yana kiwango kikubwa cha madini ya chuma kwa ajili ya kutengeneza damu, lakini na madini ya zinc kwa ajili ya kuimarisha kinga. Kwa hiyo teknolojia hizi tayari zimeshawafikia wakulima na wadau mbalimbali kama vile mashuleni kwa ajili ya kuwa na kuboresha milo ya shuleni. Lakini hiyo haitoshi, ndio maana tuko hapa. Leo hii ni fursa nzuri ya wadau kuja kuangalia teknolojia zetu ambazo zimesheheni kwenye banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Wataweza kujionea teknolojia mbalimbali. Kitu kingine ambacho tumeleta kwenye maonyesho haya ni teknolojia za kuongeza thamani mazao. Kwa mfano tumekuja na teknolojia za usindikaji na kuchakata mazao mbalimbali ili mkulima aweze kuuza, kupata bidhaa mbalimbali za kuuza. Badala ya, kwa mfano, badala ya kuuza tu maharage kama maharage, lakini vile vile anaweza kusindika na kupata bidhaa mbalimbali kama unga, anaweza kutengeneza uji, anaweza kutengeneza keki, anaweza kutengeneza mikate, anaweza kutengeneza sambusa na kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote waje kwenye banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI ili waweze kujionea teknolojia mbalimbali ambazo zimesheheni hapa. Na kwa vile sasa hivi nchi inazungumzia uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unatokana na malighafi ambayo kwa kiwango kikubwa yanatoka kwenye sekta ya kilimo. Na sekta ya kilimo, ili kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo haiwezekani bila utafiti. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba mchango wa utafiti unakuwa mkubwa ili kuwa na kilimo chenye tija.